Mimi ninayeomba ni Yesu ndani yangu, sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu. Ni Roho ndani yangu, sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu, sio mimi, sio mimi, ni Roho ndani yangu, sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu.
Oh,
Sio mimi, ni Roho ndani yangu, sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu.
Baba uishie mbinguni, ni saa iliyo njema ambayo tunanyenyekea mbele yako. Yale ambao umetufunulia siku ya leo, tunaomba ya kwamba uwe pamoja nasi katika kazi yako tunapohitaji. Msukosuko ambao unakuja juu ya ulimwengu kwa sababu ya manabii wote ambao wanatabiri na wale wote ambao waliingia katika kutabiri na sio manabii ambao wanapokea ujumbe kutoka kwako, wanasababisha ya kwamba ulimwengu unaenda kuyumbayumba. Uwe pamoja nasi kwa ajili ya kutendea kibali.
Yesu. Ndio Baba.
Malaika wakati wa Eliya alisimama pamoja naye moto ukadhihirisha mbele ya huyo umati, mbele ya huyo mfalme, na akasema ya kwamba utaomba Mungu wenu.
Yesu. Yesu.
Ndivyo tumenyenyekea mbele yako siku ya leo, uwe pamoja nasi na kutendea yaliyo mema, uondoe kila roho za utatanishi,
Ya. Nenda Yesu. Ndoa Yesu.
roho za chuki na roho za wivu, roho za uoga zisije zikatutawala na zikaenda kinyume na neno lako la
Ndoa Yesu. Ndoa Yesu. Baba Yesu.
na nguvu na hekima na maarifa, kwamba utasimama pamoja nasi hata ulimwengu.
Ndio. Ndio Yesu.
Maombi ambayo yalete mbele yako, kiamini nchi yetu ya Kenya itakuwa mikononi mwako.
Baba. Yesu.
Unapoleta rais mikononi mwako, kiongozi na kiongozi pamoja na familia yake uweze kumtembelea na kumpa kibali cha kuheshimu anaposimama katika uamuzi wote ambao anatoa, uwe unaleta amani katika
Rosa Yesu. Baba. Yesu. Ndio Yesu.
leta makamu wake kwamba naye pia anaposimama katika nchi yetu, naye pia uweze kumuongoza pamoja na nyumba yake, uonekane na utimilifu katika jambo ambalo linatendeka huyo Tundu Lissu wake.
Yesu. Rosa Yesu. Onekana Yesu.
Hao ni viongozi ambao wako mbele kwa ajili ya kutoa uamuzi unaokabiliana na nchi yetu ya Kenya, uwe msaada kati ya kanisa yetu na ile roho inayoweza kuwa kinyume.
Yesu. Baba.
Ni maombi ambayo aleta mbele yako wanaposimama viongozi wa wabunge, senators wote na governors wanapoungana pamoja, kwamba nao pia watatoa uamuzi unaostahili.
Ndio.
Roho Walivyowasilisha. Uwe msaada kwa ajili ya kubadilisha kila jambo ambalo limeinuka sio stahili, na kuwapa kibali cha kunyenyekea mbele zako ya kwamba wewe unastahili.
Badilisha Yesu. Ndio Yesu.
Maombi ambayo yaleta mbele yako, ukiamini umesimama kwa ajili ya wale ambao nao pia waliachiliwa wakiingia katika hii serikali, wako nao pia wape roho ya kunyenyekea pamoja na famili zao, wasije wakajiinua wala wakawa kikwazo juu ya uongozi ambao uko mbele yako.
Baba. Yes. Mm. Yes.
Tunaleta jeshi letu la Kenya mikononi mwako, uweze kuongoza ukiwatunza katika kila kituo, mahali popote ambapo wanaomba, mahali popote ambapo wanaongoza, mahali popote wanaleta amani, utangulie kwamba wapite chini ulinzi wako.
Ndio. Tunza Yesu. Yes. Baba.
Hata wale wote ambao wamesafiri wakaenda kule kinyume na jeshi la Kenya kwa ajili ya kudumisha amani, nao pia watangulie.
Tangulia Yesu. Baba. Yes. Ndio.
Nasema nakuja mbele yako nikiamini nasimama pamoja na family zao, nao pia wanahitaji uweze kuwatembelea na kuwapa neema.
Yes. Tembea Yesu.
Wanapofarijika watashukuru wakisema unastahili.
Ndio Yesu.
Maombi ambayo yaleta mbele yako kwa ajili ya mabalozi ambao wanawakilisha nchi, kila mmoja unaenda kumtembelea katika nyumba yake, anapoingia katika ile ofisi ya kwamba atatamka yanayostahili.
Baba. Tembea Yesu. Ndio Yesu.
Hawatakuwa na zile roho za kupindua, hawatakuwa na zile roho za kisa za kuinuka ndani yao na kuleta vita ndani ya serikali, lakini watasimama kwa ajili ya kudumisha amani na kuleta ajira ambayo watoto wanahitaji pamoja na wazazi, ya kwamba waweze kuona ajira katika mikononi mwao, na wanapopokea siku ya kazi watakushukuru.
Baba. Yes. Baba. Yes. Kabisa Yesu. Ndio Yesu. Ndio.
Maombi ambayo yaleta mbele yako nikiamini umesimama ukiwa mtetezi kwa ajili ya wakunga wote ambao wamesimama nje, wamesimama wakiwa na mikomo ya baridi, roho nyingi zinaangamia zikiwa mikononi mwao kwa sababu ya uzembe ambao wanatafuta ajira na waliingia lakini wakawa jamaa na fedha, na hizo fedha zimekosekana katika mikononi mwao, nao wanaangamiza wale wote ambao wanakuja mbele yao.
Baba. Yes. Baba. Yes. Baba.
Unawatambua jinsi wanavyofanya na kile ambacho wanaangamiza jamii ambayo iko
Yes. Baba. Yes.
hiyo ni jamii, ni watoto ambao wanazaliwa, ni wamama ambao wanaenda kujifungua, ni wazee ambao wanaugua wakienda kutafuta matibabu, lakini roho iliyosimama ikiwa kinyume na roho zao kwa ajili ya kuwa sembe ndani ya roho zao, unawajua.
Yes. Baba. Yes. Baba. Ndio.
Unaweza ukabadilisha hilo jambo ndani yao, wakawacha hiyo mikomo ambayo wanasimama ndani yake, kwamba waweze kufanya kazi kulingana na jinsi walivyoajiriwa.
Badilisha Yesu. Ndio. Ndio Yesu.
Maombi ambayo yaleta mbele yako nikiamini usimama ukiwa mtetezi kwa ajili ya mahakama yetu ya leo, uamuzi wote ambao wewe unatolewa kwa ajili ya wafungwa ambao wamefungwa.
Yes.
Kuna wale ambao walifungwa wakiwa na makosa, kuna wale ambao walifungwa kwa ajili ya kuwekelewa. Uamuzi wote ambao unatolewa wakiwa wanaungana pamoja na makatibu, wakiwa wanaungana pamoja na mawakili, ya kwamba wote waweze kufanya kulingana na mapenzi yako bila kutafuta rushwa wala kuwa kinyume na kile ambacho kimeletwa mbele yako.
Baba. Yes. Ndio Yesu. Ndio.
Watashukuru wakisema unastahili, maanake tumekutegemea.
Ndio Yesu. Ndio Baba.
Maombi ambayo yaleta mbele yako nikiamini umesimama ukiwa mtetezi ili uweze kuwafungua wanaporejea katika famili zao, nao watashukuru.
Yes. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Hizo ni roho ambazo huwa wanakulilia kila usiku na kila mchana, ya kwamba waweze kutoka mahali ambapo wamefungiwa.
Baba. Ndio.
Watembelee, niwape neema, nao pia watalitukuza jina lako vile ulivyotembelea hao mitume ulivyowatoa katika gereza.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Yes.
Una nguvu na mamlaka ya kugeuza hizo kesi na kuziondoa.
Geuza Yesu.
Maombi ambayo yaleta mbele ya juu ya walimu ambao wanafundisha kutia hekima ndani ya watoto ili waweze kuwa na vyeti ambavyo vitawawezesha kuajiriwa kazi, na waleta mbele zako uweze kuwatangulia katika kila jambo ambalo wanafanya liwe chini ulinzi wako, na zile roho za kuinuka ziwe ndani yao, wala mapepo yanayosimama yakiwa kinyume kwa ajili ya kunyanyasa watoto unaenda kuyaondoa.
Baba. Yes. Baba. Tangulia Yesu. Baba. Ndio. Ndio Yesu.
Ukiwapa kibali nao watashukuru wakisema unastahili.
Ndio Yesu.
Umeleta wazazi ambao huwa wanashughulika juu ya hao watoto kwamba utawapa karo ya shule na wanapolipa nao watashukuru wakisema unastahili.
Baba. Ndio. Ndio Yesu.
Zile roho za kisa za mikomo unaenda kuziondoa.
Ndio Yesu.
Ni maombi ambayo yaleta mbele yako, ukiamini wasimama ukiwa mtetezi kwa ajili ya kila kiumbe
Baba.
ulinyosha mkono wako na kikawa. Viko viumbe ambavyo viko katika mbingu, unavijua Namna jinsi vinavyoonekana na kazi zako jinsi vinavyofanya.
Baba. Yes.
Sisi huwa tunatambua tu nyota, mwezi na jua, lakini kuna vile ambavyo vipo huko, hata uhai unaweza ukapatikana wanapokaa mahali pale. Ukampa mwanadamu akili kwa ajili ya kutafuta na kufikia.
Yes.
Hayo yote ni ukamilifu wa tayari ya kwamba uko karibu kutokea na kuchukua wale ambao watakuongojea. Tupe kibali cha kukuheshimu kwa ajili ya wale wote ambao wako chini ya ardhi wanatembea wakipumua mahali pale, lakini sisi tunaposonga mahali pale ya kwamba hatuwezi tukapumua wala kutembea.
Yes.
Mwanadamu ni nani ambaye anaweza kusimama mbele yako kwa ile kazi ambayo utafanya? Hiyo ndio sababu tunakusanyika mbele yako tukisema jina lako litukuzwe milele na milele, maanake unastahili. Ni maombi ambayo yalete mbele yako. Unatazama wale wote ambao tunawafuga wanakuwa lishe kwetu, na hata mboga, miti ambayo matunda ambayo tunakula, hayo yote ya kwamba yanapumua pumzi kutoka kwako, vile nasi pia tunapumua hiyo pumzi kutoka kwako. Unayatambua yale yote ambayo tunanena ndani ya roho zetu. Tupe kibali cha kunena yaliyo mema na tuweze kutafuta uso wako kuliko kutafuta ulimwengu na mahali ambapo tunaweza kuangamia na kupotea. Maombi ambayo yaleta mbele yako Mtakatifu Mwokozi Yesu, kwa ajili ya maandiko ambayo umetupa ya kwamba tuweze kusimama na kutafuta uso wako na tuepukane na nguvu za giza ambazo zitaangamiza roho wale ambao wamekutukuza na kulitaja jina lako ya kwamba unastahili. Kuna wale ambao wako katika porini, mahali ambapo hatuwezi tukaingia mahali pale, maana yake ni wakali, lakini ukampa mwanadamu kwa ajili ya kuwazuia na kuwafungia mahali pale, nao wakakubali kuishi mahali hapo, nao pia wako mbele zako, na kila kiumbe ambacho kiko katika hatarini huwa kinakulilia kwamba unastahili kuokoa. Okoa wote jinsi wanavyokuja mbele yako, kwamba wanastahili kuishi kadri ulivyowapangia miaka ya kuishi.
Yes. Yes.
Wanadamu wote ulimwengu nawaleta mbele zako, madhehebu yote mahali ambapo wanasimama wakihubiri nawaleta mbele zako, serikali zote ambazo zinatawala ulimwengu na kuzikabidhi mikononi mwako, waamuzi wote ambao wao wanatoa ya kwamba wawe chini ya ulinzi wako Roho Mtakatifu apate kutangulia.
Yes. Yes. Yes.
Tunaponyenyekea mbele yako ya kwamba kila kiumbe kinakutambua wewe ndio Mungu, hata ndege wanatangulia kuimba kabla mwanadamu hajakusifu.
Yes.
Uwe msaada, uwe karibu katika riziki yetu ya kila siku, kwa kila mmoja umpe kibali cha kupokea amani, ukimtenganisha na roho za mapepo, roho za majini, roho za wachawi wanapopita hizo ramli, roho za matawi, roho za kuzimu na roho za bahari, kwamba hazitainuka wala kuwa kikwazo juu ya amani, lakini kila mmoja aweze kufurahia kulingana na kile ambacho unastahili.
Yes. Yes. Tenganisha Yesu. Tenganisha Yesu. Kemea Yesu. Karibu Yesu. Baba. Ndoa Yesu.
Kila ombi linapokufikia, tuko na manabii wengi ambao wanaomba kwa wakati kama huu, tuko na wachungaji na tuko na wainjilisti, wazee wa kanisa, kila mmoja jinsi alivyochaguliwa kuongoza mahali popote walipo, watembelee na wapa amani, na hata wale wote ambao wamekaa mbele yao wamesimama, waongozi watunze.
Baba. Yes. Baba. Yes. Yes.